Muda sasa wa mimi kukaribisha viongozi wangu pia wa mama zangu, waheshimiwa zangu kutoka state zetu za nje. Haikuwa kazi rahisi kuwafikisha wamama kama hawa. Tulikuwa na kundi sita. Kundi la kwanza ni la kina mama kutoka Lexington, Kentucky. Hilo kundi liko mchanganyiko, lakini likiongozwa na dada yetu mpendwa na wifi yetu mpendwa, tena mjomba wetu. Nikisema wifi yetu mpendwa, ninasema Mama Johari Kaluta. Mama, karibu hapa mbele kidogo, tutakusimamisha tena. Nikiongea dada yetu mpendwa kwa jina la Mari Rashid. Hawa wadada wawili ni wadada mashujaa. Huyo dada Mari ni mama president kutoka Kentucky, anajulikana sana tu. Tukiwa na nyoyo kama zao wakina mama, kwa kweli Texas tutasonga mbele. Wamama oye!
Oye!
Wifi yetu huyo pia anaitwa Johari Kaluta. Huyu ni Mbondo jamani. Huyu hapa ni Mbondo pia. Mme wake ni Mbembe Mbondo, anaitwa kwa Musa Kaluta. Tumejuana naye kwa muda mrefu, sio hapa tu, tangu tulikotoka nyumbani Bujumbura. Tumekuja kukuta kaolewa na mme wake ni Mshibi Lemba, na Mshibi ndani binamu yake na mke wa dunia Tabi, sekretari wetu aliyokuwa sekretari wetu wa wamama, na mme wake ni Seke wa Houston sasa hivi. Alafu nikija kwa dada Marie, dada huyo ni mama shujaa kwa kweli. Ukiona mwenzako ameitika wito, inabidi umpepee na kumfurahia na kumpokea, ila yeye ataongea baadaye tu. Ana message ya kuhusu wamama wote wa Texas kama Mama Mbondo Texas. Tuna vipindi vizuri ambavyo vinakuja hapa, mtavifata, tuwe makini tu. Na samahani sana tumechukua muda kwa kuanza programu yetu, haikuwa kazi rahisi kama gesi tunavyoongea. Dada angeongea kidogo tu kama kuwapepea. Nimependa sana dada yangu, kofi yangu, kuitika wito ni jambo ambalo sikuwa nategemea. Kwa kweli nashukuru sana kwa kuja kunipongeza kama mimi Mama Mbondo Texas kwa Mwajuma. Kwa majina naitwa Mwajuma Mkombelwa. Furaha nyingi jamani, napoteza mambo yote. Dada karibu.
Haya, asante. Haya, kama vile tuliokaribishiwa, nikizani tulijitambulisha, mimi naitwa kwa jina ya Johari Kaluta. Mimi ni mwanzilishi wa kundi ya Femme de Valeur pale Lexington, Kentucky tangu 2018. Nikizani hivi kifika mwezi wa 3 tarehe 23 tunakuwa na miaka 6. Sina mengi ya kusema, nitasema tu kama nawapongeza wamama vile vile wa Emo ya Mbondo kwa upendo wao na kwa kutujali, kutualika. Wakati mtu anakujali ni lazima anakualikaka na tunafika hapa. Na sisi kama wamama wa Femme de Valeur tulipenda tuitike wito kwa sababu invitation yako ilikuwa karibu miezi hata 3 4 mbele.
Ndio.
Tulishinda kuamua tufanye nini. Kama hivi leo tuna invitation karibu hata 6, lakini tulichagua kuya huku na tulijitolea kwa hali na mali kwa kutaka kuonesha tu upendo na kwa kuonesha wamama wazidi kukazana kama jinsi sisi tunakazana. Ninajua kwenye makundi kuna watu wazuri na watu wabaya, lakini kama uko kiongozi ni lazima ukue na roho kubwa. Kwa hiyo sina mengi ya kusema mama. Nasema tu ni wifi yangu, nitasema asante sana kwa kutukaribisha na tumefika salama, hata kama tumepata matatizo nyingi njiani. Tumepoteza vitu vingi, tulikuja na mashakoshi yetu wakakataa sitaingia kwenye ndege, tukaziacha na kukaenda hata shenete ya mama mmoja yuko hapa na Maireni, vitu vya thamani ya 2500 vimetupiwa hivyo. Lakini haina shida, Kulingana na ile upendo, najua Mungu atatubariki tu, tutapata vingine.
Ndio, asante.
Na sikukuja mimi peke yangu, nilikuja na kamati iko hapa. Na kamati yetu kuna vice president atashimama kwa mbele, atapepea, anaitwa kwa jina ya Mama Aline. Na tuna Mama Mary aliwahi kuwa vice president wetu, kwa sasa hivi ni mshauri wa kundi, anaweza shimama akapepea.
Piga kelele wa mama.
Na wengine watashimama kwa pamoja, ni kama vile wamambre walipenda kuja kusapoti kundi nzima. Yaani gisi mnatuona hapa tuko wamama karibu 40, lakini wao wakiwa hapa ni kama vile kundi nzima iko hapa. Wamama mpepee tu kwa mbali.
Piga kelele.
Na kama kawaida yetu hatutembeaki mikono bure. Baadaye haya naambiwa baadaye, basi mambo mazuri yatakuja nyuma.
Sijali, mambo mazuri yanakuja.
Asante kwa wote.
Wow. Jamani, usitoboe siri, mambo mazuri hayataki haraka. Wamama huo, sherehe ipo. Hilo ni kundi la Femmes de Valeur Lexington, tulikuwa tunaliona sana tu kwenye TV, sasa leo tunao live. Wamama mpo?